Guys, thank you so much for clicking. Thank you so much to be with me on this YouTube channel. Nawapenda sana na wajali. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia usisahau kubonyeza hicho kikengele hapa ambacho kitakupa taarifa kila video ambayo naweka hapa, utapata taarifa kwa wakati. Nawapenda sana na wajali. YouTube channel hii imekuwa nikileta habari mbalimbali. Kuna fursa za kazi, kuna fursa mbalimbali, yani ideas mbalimbali za biashara baada ya kupata kazi, baada ya kupata pesa, kuoneshwa mazingira mbalimbali na vitu mbalimbali na maisha yangu kwa kawaida, yani maisha yetu ya kawaida. Thank you so much. Nawapenda sana na wajali. Leo naomba niwaambie kitu kingine pia kinachohusu kuridhika na mshahara wako, alafu pia kuto kusikiliza maneno ya watu na kuanza kuleta complaining baada ya kupata kazi. Kuna wengine ambao wanakuwa wanatia huruma pale kabla hajapata kazi. Akisha kupata kazi sasa inaanza kuwa kwako ni changamoto. Unajuta, kwa nini huyu mtu nilimtafutia, kwa nini huyu mtu nilifanya, kwa nini huyu mtu, kwa zinakuwa zile kwa nini, kwa nini ni nyingi juu yangu, alafu naanza kujuta. Nawapenda na wajali na wathamini. Naomba msinifanye nikajuta. Kwa wale wote ambao mmeshapata fursa za kwenye kazi, naomba muoneshe upendo kwangu kuwa tunafurahi kwa kile ulichotufanyia na furahi kwa ile kazi ambayo niko nayo. Ridhika na mshahara wako. Kuna video yangu nyuma ambayo niliongea kuhusu hii ya kuridhika na mshahara. Unajua mtu unapomchukua sehemu hana elimu ya aina yoyote, yani chochote haelewi, labda niseme hakuwa hata na pasipoti. Umemsimamia kuanzia pasipoti, umemsaidia, umempa njia zote mpaka umemfikisha kwenye kazi. Anafika kwenye kazi sasa, anaanza kubebesha changamoto ya kuanza wewe kufikiria kuwa kwa nini nilimtafutia kazi, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Anaanza kusema nimesikia mtandaoni wanasema mshahara sikutakuwa kulipa huu, nimesikia. Wakati huyo mtu kule ulikomtoa pengine huo mshahara hata robo yake hakuwahi kuikamata, lakini leo hii anaenda sehemu anapata mshahara mara tatu yake katika ile ambayo angeweza kuikamata kwenye nchi yake, ila bado anakuwa ni mtu wa kujuta na kulaumu. Please, wale wote ambao mnapata nafasi kwenye kazi, naomba muwe ni watu ambao wa kurudisha fadhila, uwe ni mtu wa kushukuru. Unajua Mungu anataka mtu anayeshukuru hata kwa kile kidogo ambacho anakipata, ili aweze kumpa zaidi na zaidi. Jifunzeni kushukuru kwa kile kidogo ambacho unakipata ili uweze kupata zaidi na zaidi. Ili ni la muhimu sana. Usiwe mlalamikaji. Unaweza, hebu tutumie mfano mmoja. Kwa wale wauza karanga au njugu tunaita, anaotembeza njugu, unakuta pengine yule ana mke na ana watoto na amekodi chumba. Jiulize, zile njugu unazoziona wewe, anawezaje kulipa kodi na kulisha watoto na matumizi yake kwa ujumla kwa ile kazi tu ya kuuza njugu? Ni kwa sababu gani? Anajua kushukuru kwa kile kile kidogo ambacho anakipata. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kusikiliza maneno ya watu wengine, ah, unajua hivi na hivi. Acheni ile dhana ya kusema unapoenda kufanya kazi nje eti mshahara utaanza labda milioni 3, 4, 5. Hapana, so watu wote walianza. Hata kama mtu analipwa mshahara huo, hakuanza na mshahara huo. Alifika akaanza na kazi ndogo, akalipwa mshahara mdogo, lakini akapanda, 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 akapanda. Kila siku nimekuwa nikiwaambia sana haya maneno. Jifunzeni kushukuru na kuridhika na kile unachokipata hata kama ni kidogo. Mungu atakunyanyua zaidi na zaidi kutokana na uaminifu wako na vile unavyoshukuru na kuridhika na kile ambacho ameanzia kukupa. Nawapenda sana na wajali na wathamini, na ndio maana imekuwa ni mtu ambaye nawaletea haya maneno kwa ajili ya kuwajenga na kuwapa nguvu ya kuwa nikienda kwenye kazi inatakiwa nikaishi vipi. Mnatakiwa kuwa waaminifu kwenye kazi, mnatakiwa kuwa ni watu ambao wa kujituma kwenye kazi, na ukubali kuwa napoenda kuishi kwenye nchi zingine au na familia nyingine au na watu wengine, siwezi kufananisha maisha nayoishi sasa hivi na ninavyoishi sehemu nyingine. Hakuna mtu ambaye ashawahi kufika tu amepata, yani ametoboa tu, labda awe mtoto wa tajiri. Amezaliwa kuta familia yake ina pesa, wakaamka asubuhi akampa burungutu hapa mtoto wetu, kwa nenda kaendeshe maisha. Huyu anaweza akasema hajapitia magumu. Lakini kwa wale wote ambao wametafuta kwa jasho lao wenyewe hivi ili apate pesa, lazima amepitia pagumu. Kwa hiyo yale yote ambayo unayapitia ni Mungu anakupa step by step ili ufike pale ulipotaka kufika, au Mungu alipokuwekea ili ufike. Kuwa mvumilivu, tunza pesa yako, kuwa na uchungu nao pesa yako. Ukiingia kwenye kazi, kuwa mwaminifu, kuwa mchungu na ile pesa yako, punguza matumizi yasiokuwa na maana ili uweze kufika pale unapofika. Nitafurahi sana kama endapo nikimpeleka mtu kwenye kazi akanipa ushuhuda kuwa nimepata 1, 2, 3. Hapo nafurahi sana sana sana.
Nitafurahi sana sana pale napokuwa napewa ushuhuda na mtu ambaye nimempeleka kazini akasema, namshukuru Mungu kwa kazi yangu, nimeweza kufanya hivi, nimeweza kusomesha watoto. Nashukuru Mungu nimekuwa ni mwaminifu kwa watoto wangu, hawajawahi kulala njaa. Nashukuru Mungu nimekuwa ni mwaminifu, watoto wangu wanasoma. Nashukuru Mungu nimeanza hata kununua kiwanja. Nashukuru Mungu nimeanza hata kupeleka tofali kwenye kiwanja changu. Nitashukuru sana endapo utaniletea message kama hiyo kwa wale wote ambao nawapeleka makazini. Thank you so much for clicking. Asante sana kwa kuwa na mimi kwenye YouTube channel hii. Nawapenda, nawajali, nawathamini sana. Napenda na nyinyi muwe waaminifu kama mimi ninapokuwa mwaminifu. Nawapenda sana, nawajali, nawathamini. Hii ni kauli yangu mara nyingi ambayo napenda kuitumia hapa, kuwa nawapenda, nawathamini. Na ndio maana naleta fursa hizi. Muwe waaminifu. Mtu anapokutafutia fursa na kuonesha kuwa huku ndo kinachopatikana chakula, basi na wewe onesha uaminifu wako. Asanteni sana na washukuru. Usibaki nayo video hii, share nayo kwa mtu mwingine naye aweze kujifunza vitu mbalimbali, pia aweze kujoin na kuchukua yale ambayo nimekuwa nikiyaongea hapa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali usisikilize maneno ya mtu mwingine, hata kama atakwambia yafanyie kazi. Yaani changanya kwenye akili zako na zile ulizozisikia, alafu ufanyie kazi. Usikurupuke. Kuna watu wanakuwa wanajuta baada ya kukurupuka, wanajikuta wameingia kwenye matatizo, mwisho wa siku anashindwa afanye nini, anaanza kulia na kulalamika. Please, nikikusaidia mara moja alafu ukafanya makosa we mwenyewe, ukiningia kwa mara ya pili siwezi kukusaidia tena, kwa sababu najua huyu hakuwa na nia ya kazi au hakuwa na nia ya kutafuta, ila alikuwa anataka labda asafiri kwa kumkomesha mtu fulani. Please, nakuthamini na kupenda. Naposema hivi naongea kitu ambacho kinatoka moyoni kabisa. Nimekuwa nikiwasaidia watu wengi na wengi wameleta matunda mengi. Nitakuja kufanya video ya watu ambao nimewasaidia. Nitaweka video zao hapa ambao watakupa ushuhuda wa uhakika kabisa, utaelewa kuwa kumbe kweli kuna kitu kinafanyika. Lakini hao kwa nini wamefikisha hapo kwenye maisha yao? Ni kwa sababu walikuwa waaminifu, walikuwa wanatunza pesa zao, na walikuwa ni watu wa kuridhika, na walikuwa wanakubali kupitia wanaopitia ambayo si magumu sana. Yaani wanapitia kwenye kutafuta, unajua kuna kupitia mambo mbalimbali. Ni watu ambao wamekuwa waaminifu sana, wamekuwa watulivu na wasikifu kwenye kazi. Mwisho wa siku wameweza kusomesha watoto wao, wameweza kununua viwanja, na kuna wengine wamejenga kabisa. Ni kwa sababu ya uaminifu, wanafuata kile ninachowaambia mimi, sio wanachoona mtandaoni. Asanteni sana, nawapenda, nawathamini, na wajali. Niwatakie siku njema. Endelea kufuatisha YouTube channel hii, utapata mafunzo mengi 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 mengi, yaani vitu mbalimbali. Thank you so much, nawapenda sana, niwatakie siku njema.